Karibu tena mtazamaji. Tomkin Baraza anasema ukosefu wa kazi na hali ngumu ya maisha na wafanya watu watumie mbinu zisizo za haki kujipatia pesa, wanateka nyara watu ili watumie pesa ndio wawaachilie. Kapedo Shema anasema kutoka Mtwapa, Kilifi County. Zubeda, kwa kweli visa vya utekaji nyara vimekuwa vingi kwa sababu serikali haichukui hatua yoyote kwa wahusika wa visa hivi. Mwingine anasema kwa vile dunia inaendelea kubadilika, vyombo vya usalama pia ijaribu mbinu mpya ya kudhibiti hii mambo. Ni Ibrahim Guyo. Mwingine anasema Kome ni utepetevu wa idara ya usalama. Polisi siku hizi ni kitega uchumi wala sio mwito. Julius Tete akiwa Keringet, Kapenguria. Mwingine anasema swala nyeti ni korona na umaskini. Ni Musa Moses. Mwingine anasema serikali ndio ya kulaumiwa, watu hawana kazi tena, gharama ya maisha imepanda. Ni Doreen Anyango kutoka Nakuru. Mwingine anasema ni ukosefu wa kazi na maadili yametoweka kwa wanadamu, utu haupo tena. Ni Priscilla Kapchoka akiwa Kapenguria. Zubeda, visa vya utekaji nyara hazitaisha ilhali uchumi vile iko humo nchini Kenya na ukosefu wa kazi. Ni Max Mushiri. Wycliffe Kipngetich kutoka Sirikwa Molo Search Oran anasema inachangiwa na ukosefu wa kazi na kukosa pesa. Ni Wycliffe. Nirudi kwako Enoch. Mambo mengi yamejitokeza hapa. Kuna wale wanasema ni umaskini, hali ngumu ya maisha, ukosefu wa ajira, lakini kuna wengine wanasema kwamba idara ya usalama haitekelezi wajibu wake jinsi ambavyo inastahili. Swala ambalo linanikumbusha taarifa ambayo pia tuliangazia hivi majuzi. Kuna watu wametoweka kwa miaka mingi hawajulikani waliko. Kuna wengine wanatoweka kipindi kirefu, bado hatusikii taarifa zozote zikitolewa. Kuna wengine wanapatikana baadaye wakiwa wamefariki. Je, unadhani asasi yetu ya usalama imeweka mikakati, mbinu na vifaa vya kutosha katika kuweza kufuatilia taarifa hizi na kuwapata wale ambao wametekwa nyara?
Asante sana Zubeda. Nataka kuhakikishia raia ya kwamba serikali iko na mikakati ya kuweza kutrace mtu kama amepotea. Serikali iko na mikakati ama DCI iko na kitengo cha CID wako na mikakati ambao wanaweza kutafuta na wakupate hata kama umeingia kwa shimo gani. Ile kitu ambayo ni ya maana ni kwamba wakati tumepata ripoti kama hiyo ya utekaji nyara, kitu cha kwanza ni kwamba nitakana familia ipige ripoti kwa kituo cha polisi. Wakati ripoti inapigwa kwa kituo cha polisi, basi polisi wanaanza ile tunaita investigation. Uchunguzi unaandamana na mambo mingi sana. Kwa mfano, watatafuta namba ya simu, watafuta namba ya simu waone ya kwamba hiyo nambari ya simu ilipika mara ngapi, nani alipika na umewasiliana na nani. Basi wakati hii mipango yote ikiendelea, wanaweza kutrace waone ya kwamba uliongea na nani, uliongea na Tracer, uliongea na Makanga ama uliongea na nani, basi wataweza kukupata mahali huko. So kwa sasa hivi ile makosa watu wanafanya ni kwamba wakati tuko na kisa kama hii ya utekaji nyara, utapata kwamba watu wengine wameficha hiyo maneno, hataki kusema, wananyamaza, wanapigiwa simu. Kwa mfano ule msichana umeona akionekana kwa runinga sasa hivi ikisemekana ya kwamba walikuwa wametoa pesa tayari. Ni kwa nini utoe pesa? Piga ripoti kwa polisi, basi kazi ingine uachie polisi. Kwa mfano kama ripoti ilikuwa imepigwa kule Kayole na ukiona vile polisi walifuata na mpaka wakuja wakapata huyo msichana. So ili kitu naweza kusema tu ni kwamba watu wapige ripoti kwa polisi, kazi ingine waachie vyombo vya investigations, hao watajua nini watafanya na wataweza kupata ule mtu ambaye ametekwa nyara
Kwa hivyo unatuonya dhidi ya kutoa pesa wakati mtu anaitishwa pesa.
kabisa.
Na wakati sasa umetishiwa ama mtu wenu amechukuliwa, nyinyi kama familia mnastahili kuchukua hatua gani au mikakati gani? Bado muendelee kuishi katika ile nyumba, muende kwa vyombo vya habari, muende kwa wanaharakati, au mfanye nini haswa wakati hali kama hii inatokea?
Kwanza nimekuambia kwamba ni lazima mpaka upige ripoti kwa kituo cha CID kwa sababu hao wako na systems ambazo zitaweza kufuata waone ya kwamba ni nani anamgolesha kwa simu, vitu kama namna hiyo.
Naam.
Lakini sasa nyinyi kama familia, kitu cha kwanza nimesema ya kwamba tafadhali msijaribu kutoa pesa. Wakati mnajaribu kutoa pesa, basi ujue ya kwamba kwa mfano kama wamesema Zubeida wanataka milioni 6, basi sasa wakati unapeana hiyo milioni 1, jua tu ya kwamba hata ile siku itafuata watakupigia kuambia tuongeze milioni 1. Kitu mzuri ni kukaa ngumu, Wakwambia wanataka pesa, waambie ana pesa, lakini kwa sababu utakuwa umepika simu mtakuwa umepika taarifa kwa upande ya polisi, hapo basi mtaweza kusaidika kwa upande ya CID.
Hagai, nirudi kwako. Kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza wakati wa utekaji nyara. Swali la kwanza ambapo naweza kuliuliza, utajua vipi mpendwa wako ametekwa nyara au amejificha mahali fulani? Unaweza kujua vipi? Kwa sababu kuna wale ambao wanasema labda alienda akaolewa mahali au labda amejificha mahali, amezuzana na ndugu zake, wengine sasa wakadhania kwamba ametekwa nyara. Kuna njia zozote za kujua ni kitu gani haswa kimefanyika, kama ni utekaji nyara au ni mtu tu kujificha kawaida?
Nafikiri mambo ya kujua mtu ambaye ametekwa nyara, hiyo inategemea ile level ambayo mtu ameshikwa ndani. Kwa mfano, kama wengine wametekwa nyara wakiwa na haja ya pesa fulani, wanaweza piga simu waseme tuko na mtu fulani, tunataka kitu fulani. Na wengine wanateka nyara wakiwa na nia ya kuweza kulipisha kisasi na hawataki kupeana ripoti. Alafu nakuta mtu anapotea tu. Na baadaye mnakuta mtu amekufa. Lakini ili tukaweza kujua mtu amepotea, ameenda kupotea, amepotea hivi, saa ingine utakuta kuona akiwa hapatikani kwa muda fulani, within the ile muda ametoka, na ndio ifike usiku au within the 24 hours, utakuwa umeelewa huyu mtu hapatikani, kwa sababu kitu ya kwanza mawasiliano na yeye imekuwa hakuna. Na ukikutana na labda watu wa ukoo wake au wa familia yao, hakuna yeyote anaweza kuwa anajua huyu mtu mahali alipo au mahali alikuwa anafanya kazi au pahali alikuwa muda kwa muda. Marafiki zake au wenzake hawawezi kujua mahali huyu mtu wako. Bila shaka utajua ya kwamba huyu mtu amechekwa nyara au ameenda mahali fulani. Na Zubeda, ninaweza kusema hivi kwa upande wa nikiingilia sehemu ya VIP protection, na iangalia jambo hili katika tofauti sana, na ni mzuri nikaweze kusema kwa upande wa wananchi pamoja na serikali. Hii ukiangalia kwa hii muda mfupi watu wamekuwa wakitekwa nyara na kufanywa namna hivi na kufanya namna hivi, tunaweza kuwa tunaichukulia tu kimchezo mchezo hivi, kumbe jambo lingine liko kubwa kuliko vile tunaiangaza hivi. Kwa sababu gani? Vikundi vya uharamia, that is terrorism. Chanzo cha mambo kama terrorism au nini, inaanzanga mambo kama haya, na huwezi kuelewa hata kama inaweza kuwa labda inahusika na mambo ya yani hii kimataifa au inakuwa na loko. Na watoto wetu utakuja kuona saa ingine watoto shule zimefungwa kweli, wako very idle, watoto wako very idle. Unakuja kuona labda hata wazee wale watu walikuwa kazini, wengine wamefutwa, wako very idle. Mambo inakuwa hivyo sasa, wanajiingiza katika vikundi kama hizo wakiwa na nia fulani. Na ni mzuri wananchi pamoja na hata vikundi vya utengo vya usalama, when it comes to VIP, yani wakati inakuja kwa mambo ya ulinzi wa kila mtu, ni lazima tunaangalianga tofauti. Tunasema mambo haya inaweza kuwa inamea polepole pasipo sisi kujua. Huenda ikawa kuna kikundi cha international au cha global kinaangalia hii maneno polepole na kinaangalia kinasema hapa, ingawa hata hakihusiki, lakini kinaweza kusema basi hapa ni sehemu mzuri ya kuweza kurecruit watu, kuwafanya kuwa vikundi. Maana wengine wamekasirika, mara wengine wako na njaa, mara wengine wako na mambo yao. Sasa ni lazima sasa wananchi tuwe waangalifu sana. Kama wewe uko na mtoto, uangalie mtoto tabia zake ziko aje. Mambo sasa imekuwa mara uvutaji wa madawa za kulevya, mara unakuta wengine wako katika hiyo, tunaweza kufikiria labda ni dawa za kulevya na nini, kumbe mtoto amejiingiza katika kikundi fulani ambacho kinamea, kitakuja kuwa tisho katika taifa. Na mambo hayo ndio unaona inaanza na utegaji nyara, vile unaona inaendelea, baadaye inakuja abduction. Kutoka kwa abduction unasikia imekuwa sasa assassination, na kutoka kwa assassination hiyo sasa imekuwa ni terrorism. So ni mzuri tuweze kuweka usalama, watu waweze kujua mambo iko mambo inaendelea aje, na kwa kuchunguza mzuri tuweze kufahamu ya kwamba watoto wetu au vitu kama hivi visiweze kuendelea kidogo, kwa sababu vinaweza kuwa tisho kubwa kwa taifa ikiwa wananchi Wataungana katika hali ya kuangalia. Ni vizuri vile mwenzangu amesema, watu wengine wanaogopa kama mtu ameshikwa na ameona ya kwamba ameshika, hata ako hapo na mtu ameshikwa ameenda katika mahali fulani, anaweza jua kikundi fulani kimeshika hivi, lakini kwa sababu ya usalama wake, ulinzi wake, anajua nikienda kuripoti hii maneno katika police station itaniletea shida, alafu mtu ananyamaza na anajua mahali mtu yuko, na wale watu labda wanajua fulani anaelewa. Sasa mtu anakuwa tisho, anasema mimi naogopa, nisiwezi sema hii maneno. Ni mzuri sasa wananchi waweze kuwekwa katika hali ya kuparticipate, yani kuweza kushiriki na kusaidia uangalifu sana kila popote mahali mtu wako aweze kujua. Na tabia za watu wetu kuwa katika uhalifu na kukula madawa za kulevya ndio inafanyanga mtu inafuata, mtu anabadilika mawazo, mtu anabadilika nia zake, mtu anakuwa sasa mwingine ambayo hatakuwa mzalendo wa taifa la Kenya. Lakini watu wetu katika sehemu zote, wafanyikazi wale wako serikali nini, tunahitaji uzalendo. Mtu ambaye anajali nchi yake, mtu ambaye anajua kwamba nahitaji maisha ya mwenzangu iwe njema ili ikaweze kuwa mzuri, kwa sababu mtu kama amepotea na ameenda, na kweli anaweza kuwa amepotea na wenzake wamemuona, ikiwa hataweza kuripoti hii kitu, huyu mtu atakufa, na kwa sababu ya tisho ya maisha inaleta taabu sana. So ni mzuri sana Zubeda, tuambie watu wakaweze kuwa wakipata ripoti kama hii wanaripoti katika haraka iwezekanavyo katika kitengo cha usalama. Na vile mwenzangu amesema, ninadhani kwamba inastahili sasa vitengo vya usalama hasa polisi wanapopokea mambo kama haya inapokuja kwao, wasije wakaharazi huyu mtu, labda ni mtoto ambayo anaogopa polisi sana. Wananchi wengine wakiona uniform ya polisi, huyu mtu sasa amekuwa na uoga ingine hakuna, na labda alikuwa na jambo la kuweza kueleza wewe. Sasa akiwa na wakati huo na ameogopa, anashindwa, jameni, nitasema hii neno au nisiseme? Akienda anakuta polisi ako na sura ingine ambayo si ya kuongea, alafu anaogopa sitasema, na kumbe alikuwa na jambo la muhimu. So tunaomba pia polisi wawe watu ambao tuna waingize, wakaribishe hii jambo kwa njia inayostahili ili tulipokee mzuri na tutaokoa nchi.
Naam, kwa kauli za kumaliza naam. Nipate kauli za kumaliza kutoka kwake Enoch, kwa sababu kulikuwa wakati ambapo tulikuwa wanaharakati wanadai polisi ndio walikuwa wakiwateka watu, wengine wakasema kwamba ni kundi la Al-Shabaab ndio walikuwa likiteka watu. Sasa hivi inasemekana kwamba labda ni watu wa karibu, mmezozana kuhusu biashara na kadhalika, ndio kumechangia vitu kama hivi. Wengine hapo wanatuma jumbe wanasema hawana imani na polisi, wengine wana ghadhabu sana, wanasema kwamba hakuna kazi, hakuna chakula, watu watafanya nini, wataishi vipi? Je, ili kuondoa ghadhabu kama hizi ambazo Hagai amesema ndizo huenda zinachangia katika mambo makubwa kutokea siku za baadaye, serikali ishughulikie vipi mambo haya? Ndio kuna utekaji nyara na upande mwingine watu hawana kazi, watu hawana chakula. Washughulikie vipi? Kwa kauli za mwisho kwa ufupi naomba.
Kitu cha kwanza, wacha niambie raia kwamba tafadhali tujaribu tuwe na imani na vyombo vyetu vya usalama. Kenya ni yetu. CS Matiang'i anasema kila wakati ya kwamba Kenya ni yetu, uende huku, uende pale, uende kona ile, Kenya ni yetu. Hutaenda Uganda, hutaenda Rwanda, hutaenda Somalia, utakaa hapa hapa. Raia tafadhali, tafadhali. Kuna wale kidogo kidogo ambao wanaweza kutuharibia jina ama wameharibu jina la polisi, lakini polisi wamejaribu sana. Mimi nimejaribu kutembea South Africa, nimekuwa nchi kadhaa kadhaa Afrika. Polisi yetu inajaribu wawezavyo kulingana na vile mambo ya usalama inaenda. Sasa hivi naweza kuambia kwamba kwa mambo ya utekaji nyara, kama uko na taabu ya mtu yako ametekwa nyara, step number 1, kwenda piga ripoti kwa kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, ili vyombo vya usalama viweze kuswing in action, wakusaidie, waweze kufuata, wafuate ili mtu yako apate kuokolewa. Kitu cha pili, mambo ya kusema ya kwamba unachukua unaenda unanyamaza kwa nyumba, unaambiwa ya kwamba unapigiwa simu, tuma pesa, unatuma pesa, unatuma pesa. Naambia raia ya kwamba Tafadhali usijaribu kutuma pesa kwa maharamia ama kwa wale ambao wanakupigia simu kwa sababu wamechukua mtu yako. Ukifanya namna hiyo, basi unakihatarisha maisha ya huyo mtu na wataua huyo mtu, utapoteza pesa. Jambo la mwisho, tafadhali tujaribu kujaribu tuwezavyo kuacha kuanika maneno yetu kila mahali. Tujaribu kuwezavyo, tujaribu mambo ya kuanika kila mahali, kwa Facebook, kwa social media, kila mahali. Nikienda kutafuta kwa mtandao, nikuone, naona watoto yako, naona familia yako, naona bwana yako. Basi haya ndio mambo ambayo inafanya hawa jamaa wanapata mbinu ya kuweza kuanza mambo ya kuteka watu nyara.
Naam. Shukran sana Enoch. Shukran sana Enoch Makanga ni mtaalamu wa masuala ya usalama na ugaidi. Pia tumekuwa naye Hagai Chogo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtu binafsi na watu mashuhuri. Tumeelimika sana na natumai kwamba utatilia maanani yale ambayo tumeelimishwa. Namuona Ali Manzu tayari na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.